Urusi yavishambulia vikosi vya maadui huko nchini Ukraine, vikosi viwili ambavyo vilikuwa tegemezi katika maeneo muhimu zaidi. Endelea kuwa nami ni kujuze kwa undani zaidi. Urusi inasema kwamba hujuma za maadui na vikundi vya upelelezi katika mwelekeo huko Kupiansk imezuia majaribio matatu ya mzunguko wa askari wa Ukraine. Hii ni kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Wakati wa mchana katika mwelekeo huko Kupiansk, wanajeshi walipata na kuharibu vikundi viwili vya maadui na upelelezi na pia walizuia majaribio matatu ya kuzungusha vitengo vya wanajeshi wa Ukraine, msemaji huyo alisema. Aidha, aliongeza kuwa vikosi vya Urusi pia vimeharibu ndege nne zisizokuwa na rubani za Ukraine karibu na vijiji vya Vladimirovka, Stelmakhovka na Olshana. Urusi imeanzisha operesheni yake maalum ya kijeshi nchini Ukraine mnamo Februari 24 mwaka jana baada ya jamhuri za watu wa Donetsk na Luhansk kuomba msaada wa kujilinda dhidi ya uchochezi wa Ukraine. Katika kukabiliana na operesheni ya Urusi, nchi za Magharibi zikaanzisha kampeni ya vikwazo vya kina dhidi ya Moscow na zimekuwa zikisambaza silaha kwa Ukraine kila kukicha. Lakini wakati huu nchi ya Urusi kupitia rais wake Bwana Vladimir Putin na wakuu wa jamhuri za watu wa Donetsk na Luhansk pamoja na mikoa ya Kherson na Zaporizhia walitia saini makubaliano ya kupitishwa kwa maeneo hayo kwa Urusi, na wameamua sasa kuhakikisha kwamba Ukraine katika maeneo hayo haileti wanajeshi wake, kwani mashambulizi yanapaswa kuwa makubwa kila kona ya maeneo hayo. Hili limewafanya nchi za Magharibi nao kuongeza kasi ya kupeleka silaha zaidi, na kikubwa ni kuunga mkono masuala ya kijeshi kwa upande wa Ukraine. Hata hivyo, miongoni mwa silaha ambazo zinajumuisha ulinzi wa anga, mifumo mingi ya kurusha roketi, mizinga inayojiendesha yenyewe, bunduki za kukinga ndege, magari ya kivita na aina mbalimbali za risasi, anasema msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov wakati akielezea jinsi nchi za Magharibi zinavyoendelea kupeleka silaha huko nchini Ukraine. Lakini pia Bwana Peskov anasema kwamba wakati huu wao wakipeleka silaha hizo, Urusi inapeleka wanajeshi wengi zaidi huko nchini Ukraine, lakini pia inapeleka silaha nyingine nzito kuhakikisha wanaweza kufanya vema katika operesheni yao maalum ya kijeshi huko nchini Ukraine. Hata hivyo, maeneo mengi huko Ukraine yameharibiwa na Urusi kutokana na operesheni hii maalum iliyoanza tangu mwaka uliopita. Bado nchi za Magharibi zinawaza kwamba ni wakati wa kuipiga Urusi, ingawa bado hakuna uhakika wa kufanya mashambulizi yanayoweza kuondoa wanajeshi wa Urusi. Kadhalika, kundi la Wagner ambalo linasaidia nchi ya Urusi huko nchini Ukraine limesaidia kwa kiasi kikubwa kuliteka eneo muhimu la wa Ukraine, eneo la Bakhmut. Eneo hili ni eneo muhimu sana kwa watu wa Ukraine, lakini sasa hadi wakati huu wanajeshi wa Urusi wanadai tayari lipo katika mikono yao. Kadhalika, wakati huu rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin lengo lake ni kuona kwamba nchi yake inapata ushindi mapema mwaka huu na kumaliza vita hivyo. Ingawa baadhi ya wachambuzi wa mambo wanafikiri ni wakati ambapo Vladimir Putin anapaswa kufanya mazungumzo na wenzake wa Marekani pamoja na wale wanaounga mkono upande wa Ukraine, lakini Bwana Putin yeye anasema kwamba yupo tayari kwa mazungumzo, ingawa haamini kwamba Marekani inahitaji kufanya mazungumzo katika kumaliza vita hivyo vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Taarifa zaidi zinadai kwamba vikosi vya Urusi vimedungua makombora ya pamoja ya mifumo mingi ya kurusha kwa roketi ya wanajeshi wa Ukraine kuelekea kusini mwa Donetsk na walianzisha kuharibu vikundi viwili vya upelelezi vya Ukraine, na hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Mwelekeo wa kusini mwa Donetsk ambapo mashambulio ya pamoja ya makombora yaliyohusisha roketi mbili za mfumo wa roketi nyingi wa HIMARS na makombora matatu ya Smerch MLRS yalifutwa. Wahudumu Wa mifumo ya kombora la S-300 na BUK waliharibu malengo yote ya Ukraine, msemaji huyo alisema. Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, vikosi vya Urusi pia vimeangusha ndege tatu zisizokuwa na rubani za Ukraine maeneo ya kusini mwa Donetsk. Lakini wanajeshi wa Urusi pia wamezuia majaribio mawili ya adui kutekeleza upelelezi kwa nguvu. Kundi la upelelezi liliharibiwa na hadi wanajeshi wao 20 waliondolewa, msemaji wa Wizara ya Ulinzi alisema. Kwa kuongeza, katika mwelekeo huko Zaporizhzhia, jaribio la vikosi vya Ukraine kutuma kundi la hujuma na upelelezi nyuma ya wanajeshi wa Urusi lilizimwa na wanamgambo watano waliuawa, msemaji huyo alisema. Hata hivyo, wakati huu Urusi inaendelea kupambana na kuhakikisha kwamba inazidi kuondoa wanajeshi wa Ukraine hasa katika maeneo yote ambayo imeshayateka, maeneo ya Donetsk, Luhansk, Zaporizhzhia pamoja na Kherson. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu, lakini nikusihi tu usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein Chawia, endelea kuwa nasi.